Mtandao wa kupambana na umaskini duniani upande wa Tanzania GCAP wameziomba serikali za nchi mbalimbali kuzingatia maadili ya haki za kiraia, hasa namna ya kushughulikia masuala ya matibabu, ushahidi wa kijinsia, namna bora ya kuhusika na utofauti unaojitokeza wa viwango vya maambukizi katika jamii. Akiwasilisha ombi hilo jijini Dodoma, mkurugenzi wa mtandao huo Martina Kamisama amesema wanaisisitiza pia serikali kufanya haraka iwezekanavyo katika kuongeza mkazo wa fedha kwenye kupambana na kuzuia ukatili wa kijinsia. Mbali na hayo, wameziomba nchi tajiri duniani kuzisamehe nchi maskini madeni yao kutokana na athari za kiuchumi zilizochangiwa na ugonjwa wa mlipuko wa korona.
Tumejikuta tunakuwa na mahitaji hasa kutoka kwenye makundi maalum, na sisi wote raia duniani tumekuwa tuna mahitaji maalum. Hitaji letu la kwanza kutokana na hili tatizo, tumejikuta tunajiangaliza kwenye suala la usawa. Na tunapojiangaliza kwenye suala la usawa, tunataka Umoja wa Mataifa na nchi za G20 kuongoza mchakato wa kimataifa utakaohakikisha kuwa kuna kuwepo na fedha za kutosha kwa Shirika la Afya Duniani na nchi wanachama wa umoja huo ili kuwekeza katika kutoa huduma ya afya kwa watu wote ili iwe bure, ikiwa ni pamoja na huduma za kijamii kwa wale wote walioathirika na janga la korona bila ubaguzi wa aina yoyote.